Familia moja kutoka kijiji cha Mai Mahiu katika eneo bunge la Kikuyu kwenye kaunti ya Kiambu inatafuta majibu kutoka katika idara ya polisi kuhusu kifo cha kutatanisha cha mwana wao mwenye umri wa miaka 24 anayesemekana kujitia kitanzi kwenye kituo cha polisi cha Mai Mahiu saa chache tu baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi kwa tuhuma za kuhusika kwenye tukio la wizi. Familia ya marehemu anayefahamika kama George Kiragu Njoroge imeibua maswali kuhusu mazingira yanayohusiana na kifo cha mwana wao, huku wakitaka kuchunguzwa kwa maafisa wa polisi waliokuwa wakishika zamu kituoni humo usiku wa kuamkia leo, ambapo kisa hicho kinaripotiwa kutokea. Mwanahabari wetu Arnold Adidi na taarifa kwa kina.
Ndivyo hali ilivyokuwa mapema leo nje ya kituo cha polisi cha Mai Mahiu kwenye kaunti ndogo ya Kikuyu, huku familia ya mwenda zake George Kiragu Njoroge mwenye umri wa miaka 24 wakikita kambi hapa kutafuta maelezo ya kina kuhusu kifo cha kutatanisha cha mwanao anayesemekana kujitia kitanzi usiku wa kuamkia leo akiwa korokoroni. Mamake mwenda zake akiibua maswali kuhusu namna alivyobaini kufariki kwa mwanawe.
Alinipigia simu saa 3, saa 4 na 22 hivi, akaniambia ameshikwa, nikuje hapa. Nikamwambia ngoja nikuje kesho ndio unielezee. Alafu nikakuja hapa saa 2 hivi. Kukuja hapa polisi akanambia alipelekwa Kikuyu. Kwenda Kikuyu nikaambiwa hayuko. Alafu nikarudi tena hapa nikaambiwa niende kwa DCI. Kufika huko kwa DCI ndio alituambia aliaga na alifunga kwa jampa, ni jampa alifunga nayo kwa shingo hapo kwa simu. Alikamatiwa TV, ati ni TV aliimba.
Kadhalika, familia hii inawanyoshea kidole cha lawama maafisa wa polisi kituoni humo, huku ikidai kuwa maafisa hao hawakuwaarifu kuhusu kifo cha mwanao, huku wakifahamishwa saa chache baadaye.
Tunajiuliza kwa nini walimchukua wakampeleka, na mwingine hata akijihangia kwa miti, tunangojeaga watu yao wakuje waonyeshwe ndio atolewe hapo. Huyu wetu kwa nini alitolewa haraka hivyo?
Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kikuyu, Ronald Kirui, amethibitisha kisa hicho huku akisema kuwa tayari maafisa waliokuwa wakishika zamu wakati wa tukio wamerekodi taarifa na idara ya polisi, huku akitoa hakikisho la uchunguzi wa kina.
Tumefungua inquest file, tumeandikisha taarifa ya wale maafisa ambao walikuwa katika duty pamoja na familia yao, na pia mwili ambapo iko katika mochari hivi sasa itafanyiwa postmortem kujua pia kiini cha kifo cha huyu kijana.
Kadhalika, viongozi kutoka eneo hilo akiwemo mwakilishi wadi wa wadi ya Kikuyu Kamau Boro ametaka idara ya polisi kwenye eneo hilo kufanya uchunguzi wa haraka ili kuyajibu maswali yaliyoibuliwa na familia ya mwenda zake.
Tunajiuliza kwani alikuwa peke yake? Mbona askari hawakusikia? Kwa hivyo kuna maswali, na ili familia iweze kupata amani, tungeomba serikali ihakikishe ya kwamba wamewaambia ukweli, wamepeleleza.
Arnold Adidi, TV47.